Bana, naomba nimlete kiungo kiberenge.
Watambulishe.
Kiungo kiberenge. Huyu bwana amepita pia pale Gwambina, si ndio?
Yes.
Kiungo kiberenge, naomba nimlete kwenu watu wa Mbeya. Anaitwa Hamadi Nasoro. Piga makofi kwa Hamadi Nasoro, anakuja. Hamadi Nasoro, njoo, njoo akuone. Njoo akuone baba. Njoo akuone. Njoo, njoo, njoo. Njoo akuone. DJ, DJ.
Unajua huyu sio Amadi, anaitwa Amadinho. Midfield ya boli.
Midfield kisheti. Huyo ni kiungo mshambuliaji ambaye ana hasira sana. Hatujamaliza, tunaendelea.
Yes.
Bwana bosi kanuna.
Kabisa.
Bosi, si unajua? Unajua Chunya anafanya nini kule?
Adhabu.
Chunya kuna utajiri wa nini?
Adhabu.
Yaani ukitoa Geita unaizungumzia Chunya, moja kati ya wilaya ambayo imebarikiwa madini ya dhahabu.
Na nikwambie kwa KenGold ndio klabu pekee inayozungumzwa kwa hivi sasa hapa nchini Tanzania. Alafu ndio klabu pekee inayopendwa hapa Tanzania. Kingine ndio klabu pekee iliyotumia pesa nyingi dirisha dogo la Januari. Sisi tuna pesa bwana.
Piga makofi kwa KenGold wewe. Bwana, chezea matajiri wa dhahabu wewe, wamekasirika. Unamfahamu GSM wa Chunya? Wamekasirika. Bwana, naomba sasa nimlete midfield. Huyu ni holding. Unapozungumzia holding midfielder, wale viungo kati ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kusupply mipira. Tuna lugha zetu tu mpira, au sio? Huyo ni holding midfielder, amepita Mbeya City, kapita baadhi ya vilabu. Naomba nimlete kwenu George Sangija. Njoo baba akuone, njoo akuone George Sangija huyu hapo. Njoo George Sangija, njoo George Sangija akuone watu. Huyu hapo George Sangija.
Unajua jina la utani wanamuita nani wenzake? Labile Pogba. Huyu hapa.
Labile Pogba.
Ana pasi.
Asante, asante. Tuko live kupitia Azam TV. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa, hii ni MakarashaDay, siku maalum kabisa kwa wazee wa Makarasha KenGold. KenGold ndio klabu ambayo inazibeba timu zote kwenye ligi kuu. Alama 6, michezo 16 katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na kunazungumzia NBC Premier League. Lakini bosi kasema chama hili boti haizami, boti lazima itembee mpaka ifike itie nanga, au sio?
Yes.
Kasema boti haizami, boti lazima itembee kwenye maji mpaka itie nanga. Naomba nimlete Matias Julian, huyu ni holding midfielder. Njoo Matias, DJ mlete Matias, DJ mlete Matias, Matias, DJ mlete Matias, mlete Matias. Njoo Matias.
It's a wonder.
Asante. Asante.
Thompson.
Asante. Bwana bosi akasema a. Bwana bosi amekwenda mpaka nchini Nigeria wewe, au sio? Wazee wa Makarasha, bosi ameenda mpaka Nigeria, amemleta kiungo anaitwa Thompson Unachi. DJ mlete Thompson Unachi, mlete Thompson, mlete Thompson Unachi, mlete Thompson, mlete Thompson Unachi DJ, mlete Thompson Unachi, mlete Thompson Unachi, mlete Thompson Unachi, mlete, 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 mlete Thompson Unachi, mlete Thompson Unachi wewe, mlete Thompson, mlete, mlete.
Bwana huyu ni kiungo mkabaji Thompson Unachi kutoka Nigeria. Boss Kanuna
Bwana bosi kanuna kasema boti haizami, msemaji, si ndio mkoko?
kabisa, boss kavunja kibubu.
Asante sana. Bwana, hii ni MakarashaDay, hapa ni Mbeya, hapa ni Sokoine Stadium, hii ni Azam TV, burudani kwa wote. Naomba sasa tumlete right wing. Huyu ni mshambuliaji, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza mbavu zote, kulia na kushoto. Naomba nimlete kwenu Helbert Lukindo. Lukindo, njoo baba Lukindo, njoo Lukindo baba, njoo Lukindo, njoo Lukindo, njoo Lukindo baba, njoo. Huyu hapo Helbert Lukindo alifunga goli pekee ambalo mpaka hivi sasa KenGold amepata alama 3, si ndio? Mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Huyu hapa Helbert Lukindo alifunga goli pekee kwenye mchezo ambao KenGold walivuna alama 3 dhidi ya JKT Tanzania hapa hapa katika dimba la kumbukumbu Sokoine. Anaitwa Helbert Lukindo.
Na katika magoli ambayo tumeyafunga katika msimu huu, Helbert Lukindo amefunga magoli 4 mpaka hivi sasa. Huyu sio winga pekee, Bali pia ni mshambuliaji. Dhahabu hii tunayo hapa hapa na bado tutaendelea kuwa naye.
Bana, dhahabu hii ipo na bado tutaendelea kuwa nayo. Bana, ni MakarashaDay, KenGold Football Club wanatambulisha wachezaji wao ambao watakwenda kuwatumia katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mzunguko wa pili unakwenda kuanza tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025. Naomba nimlete midfielder. Huyu ni kiungo anaitwa Athman. Athman Magambo, Magambo, njoo Magambo, njoo Magambo Athman, njoo Magambo watu wakuone. Njoo Magambo Athman, njoo akuone, njoo akuone watu wa boli, njoo akuone wazee wa Makarasha.
Kagera Sugar mpaka Mbeya KenGold Sports Club tuko naye hapa Athman Magambo, midfield namba 6, namba 8, huyo hapa tupo naye.
Bwana bosi hajaishia hapo. Akaenda katikati ya mashamba ya miwa Turiani, Manungu mkoani Morogoro, ambapo makao makuu ni wanatamtamu wa Mtibwa Sugar. Bosi akasema namchukua Seleman Bwenzi. Bwenzi njoo baba, njoo baba. Huyu ni winga, anaweza kucheza winga lakini pia anaweza kucheza midfielder. Njoo baba, njoo akuone.
Selemani Bwenzi, mchawi wa mguu wa kushoto huyo, anafunga, ana assist. Tupo naye hapa, mtu hatari sana. Wanaofuatilia championship wanaelewa nini ninachozungumza kwa hivi sasa.
Bwana alipita wananchi Yanga, si ndio?
Ndio.
Alipita wananchi Yanga.
Ndio.
Anatokea DR Congo.
Ndio.
Naomba nimlete kwenu. Anacheza nafasi ya winga, anaweza kucheza kama striker.
Ndio.
Naomba nimlete kwenu Eric Kabamba. Njoo Kabamba, njoo Kabamba Eric, njoo Kabamba Eric, njoo Eric Kabamba. Huyu hapo Kabamba Eric, njoo Kabamba Eric, njoo baba. Huyu hapo, huyu hapo Eric Kabamba, huyu hapo.
Alipita Young Africa na tukaona anatufaa kuitumikia klabu ya KenGold. Huyo hapa Eric Kabamba. Bosi kaamua, bosi kavunja kibubu. Yoyote si tunamhitaji KenGold, atakuja hapa na atacheza hata awe nani.
Bosi kaamua. Bwana, naomba nimlete. Huyu ni kiungo, anaweza kucheza katikati lakini pia anaweza kucheza kama namba 10, inside 10. Naomba nimlete Nasri Abdalla. DJ mlete Nasri Abdalla, mlete Nasri Abdalla, mlete Nasri Abdalla. Huyu hapo, huyu hapo.
Seme bosi alipanda boti kutoka hapa nchi, hapa Tanzania bara akaenda visiwani akamchukua Ruben mpya ambaye ana Nasri Abdalla Bofu maarufu kule Zanzibar kama Arjen Robben. Tunamfahamu Arjen Robben enzi zake hizo.